Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ya Disemba 2021, zaidi ya nusu ya watoto wanaoandikishwa darasa la kwanza wana elimu ya awali. Hii inatokana na mazingira rafiki ya kisera ambayo yamepelekea ongezeko la uandikishwaji wa watoto wa darasa la kwanza kuongezeka. Je, uhalisia ukoje kwenye kata ya Ipogolo, manispaa ya Iringa?
Mimi naitwa Mwalimu Steven Agustino Landala, ni afisa elimu kata Ruaha. Katika kata Ruaha nina jumla ya shule mbili za msingi ambapo ni shule ya msingi Ipogolo na shule ya msingi JJ Mungai. Asante. Tukianza kwenye swala miundombinu, shule zangu kwa maana Ipogolo na JJ ni miongoni mwa shule ambazo tuna uhaba wa vyumba vya madarasa. Tumekuwa na, kama nilivyokuambia, kata nzima na shule mbili na ni miongoni mwa kata ambazo zina wanafunzi wengi sana. Ukiangalia hata kwa historia madarasa yote, kata ya Ruaha ni miongoni mwa kata ambazo zina wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo sisi miundombinu imekuwa ni changamoto, lakini tunajaribu tunavyoweza kutumia miundombinu tulionayo hiyo hiyo kuaccommodate wanafunzi wetu. Lakini pia swala la pili, swala la elimu jumuishi, nadhani kata Ruaha ni miongoni mwa tungesema kata za nyumbani ambazo tunazingatia sana elimu jumuishi, kwa sababu kama unavyojua hapa shule ya msingi Ipogolo tuna darasa maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, lakini achana na hilo pia kwenye madarasa yetu walimu wamekuwa wakisisitizwa sana juu ya kuzingatia utoaji wa elimu jumuishi. Kwa kila darasa hili sisi tunalizingatia kwa sababu tunaamini wote wana uwezo wa kujifunza kama watoto wengine. Na
Vipi kuhusu watoto wa elimu ya awali?
watoto wa elimu ya awali nao ni hivyo, kama nilivyosema kwamba tulitaraji kuandikisha watoto 262, mpaka sasa tumeshaandikisha watoto 223, ambapo uandikishaji bado unaendelea, lakini nao ni hivyo hivyo kwamba tunawazingatia kama watoto, kama wanafunzi wa shule ya msingi, kwa sababu elimu ya awali ni sehemu ya elimu ya msingi ambayo mtoto inabidi ajifunze. Kwa hiyo ufundishaji unazingatia mtaala wa taifa.
Mimi naitwa Mwalimu Scholastica Kanyata Mpunza. Hili ni darasa la kwanza A la mwaka 2023. Watoto hawa wako wavulana 31 na wasichana 28, jumla na watoto 59.
Masomo gani wanajifunza?
Masomo wanayojifunza ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Pia wanasoma afya na mazingira na sanaa na michezo.
Na wana umri gani watoto hao?
Hao watoto wana umri wa miaka 7, 6, wamo humu ndani.
Kuna watoto wa miaka 5 pengine au 4 hapa?
Kuna watoto wa miaka ambao wanasogea kwenye miaka kuingia miaka 6, yani wana 6 kasoro.
Zana gani wanatumia kwenye ujifunzaji watoto?
Zana ninazotumia ni nyingi sana. Natumia vihesabio kama mnavyoona humu nilivyozichora, na vitu halisi, mbegu za maharage, mbegu za mahindi, matunda, zana mbalimbali nazitumia.
Vipi kuhusu michezo? Watoto wanapata muda wa kucheza?
Wanapata kwa sababu nina kipindi maalum cha kucheza.
Wataalamu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wanasema ujifunzaji wa mtoto huanza tangu akiwa tumboni na sio shule. Ujifunzaji ni uwezo anaojengewa mtoto kupitia mwitikio wa malezi, ambapo mtoto anapata ujuzi, sifa na uwezo kupitia vitendo, na kinachopaswa kufanyika ni muhimu kuwepo kwa ujifunzaji sahihi wa awali kwa mtoto na uwepo wa idadi ya walimu wa kutosha wenye ujuzi na vifaa vya ujifunzaji na mazingira mazuri, sambamba na uwepo wa programu ya elimu ya malezi katika maandalizi na utayari wa elimu ya baadaye kwa mtoto wako.
Mama Samia, rais wetu, kipenzi chetu cha watoto, mama wetu, tunakuombea uiongoze vema Tanzania. Samia, rais wetu,